Naam, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media? Ni wasaa mwingine tena wa kwenda kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kila wasaa. Jambo la heri na la busara zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza unafungua Singano Media, basi usisahau kusubscribe ili wa kwanza kabisa kuendelea kuzipata taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kila wasaa. Mimi naitwa Ernest Singano kama nilivyokuambia hapo awali, unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo Singano Media. Kubwa zaidi habari ambayo tunao mezani siku hii ya leo ni kuhusiana na Jean Othos Baleke, usajili mpya wa klabu ya wananchi Young Africans, akiwa ameenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji kwa upande wa wananchi Young Africans, ambapo katika eneo hilo yupo Clement Mzize akiwa na Prince Mpumelelo Dube akisajiliwa kutokea katika kikosi cha wana lambalamba Azam FC, na huku Jean Othos Baleke akiwa amechezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maswali mengi yanaibuka kuhusiana na usajili wake, ambapo imekuwa ni finyu sana kwa yeye kupata nafasi katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans, ambapo Prince Mpumelelo Dube ameonekana akiwa anapata nafasi kila wasaa. Je, mambo haya yapoje? Watu wanahoji sana, yupo wapi Jean Othos Baleke, huku Clement Mzize naye akiwa anaendelea kupata nafasi katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans. Hapo masuala ya katikati yakaibuka kwamba hayajamaliziwa kibali chake na timu yake ya zamani huko Uarabuni, na hapo mambo yameshakamilika kuhusiana na Jean Othos Baleke. Hivi sasa watu wanahoji, je, ni kwamba aingie katika mfumo wa kocha Miguel Gamondi ama ni vipi? Je, nafasi ya Mpumelelo Dube ambaye ameonekana hivi sasa kufanya vizuri sana, nafasi ya Jean Othos Baleke kwa namna ambavyo unamwangalia Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize, je, ataingia katika mfumo wa kocha Miguel Gamondi na kwenda kuwatoa Clement Mzize pamoja na Jean Othos Baleke? Ikumbukwe Jean Othos Baleke amepata mechi moja ya kucheza ambayo alicheza dhidi ya Augsburg kutokea kule Ujerumani, ambapo Young Africans walipoteza mabao 2-1 na bao la Young Africans likifanikiwa kuwekwa kambani na Jean Othos Baleke ambao ndio mchezo wake wa kwanza akicheza. Je, ni sahihi Jean Othos Baleke kukaa nje hivi sasa ama waliopo katika namba yake wanaendelea kufanya vizuri? Prince Mpumelelo Dube hivi sasa amefanikiwa kushinda zaidi ya magoli 4 akiwa na kikosi chake kipya cha wananchi Young Africans, ambapo pia amepata nafasi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Zimbabwe. Je, kuja katika kikosi cha wananchi Young Africans kimemuongezea thamani Prince Mpumelelo Dube, na ambapo kuitwa katika timu yake ya taifa ambapo alipokuwa anachezea Azam FC imekuwa finyu sana kuitwa Azam FC katika timu yake ya taifa ya Zimbabwe. Hapa tunahoji ni kuhusiana na Jean Othos Baleke. Ikumbukwe Young Africans wameshaanza ligi ya kuu Tanzania bara, wamecheza na wana Super Nkulukumbi Kagera Sukali ama Kagera Sugar na wakafanikiwa kushinda ushindi wa mabao 2-1, ambapo Clement Mzize alifanikiwa kuingia kambani katika mchezo huo na kufungua akaunti yake ya mabao katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku Prince Mpumelelo Dube ameonekana na kuwa na nyakati ngumu sana katika mchezo huo, watu wakawa wanahoji. Prince Dube amekuja katika timu kubwa, timu yenye pressure wananchi Young Africans, timu ambayo haina uvumilivu kwa mashabiki, amepoteza nafasi nyingi sana katika mchezo huo. Je, Jean Othos Baleke ndio wakati sahihi wa kutumia namba hiyo ama kutumia madhaifu ya Prince Dube na kwenda kuchukua nafasi ama kocha Miguel Gamondi, nini ambacho anakosa kwa Jean Othos Baleke? Haya ni maswali ambayo watu wanasubiri wakaona. Young Africans ikumbuke kwamba wana mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza ama raundi ya kwanza walicheza na miamba ama mabingwa kutokea kule Burundi, na wazungumzia Vital'O. Young Africans walifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 10-0, ambapo nazungumzia mchezo wa kwanza ambao Young Africans walishinda mabao kwa 4-0. Mchezo wa pili ama mchezo wa raundi ya pili ambao ulichezwa hapo hapo katika uwanja wa Chamazi Complex, Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0, ambapo aggregate ni bao 10-0. Umekuwa ni ushindi mzuri sana. Young Africans, Prince Dube ama Clement Mzize wote walifanikiwa kuingia kambani katika mchezo huo. Prince Dube alifanikiwa kufunga mabao mawili huku Clement Mzize naye alifanikiwa kufunga mabao mawili. Kwa namba ya washambuliaji yamesoma magoli 4. Young Africans wanaenda kucheza hatua ama raundi ya pili katika ligi kuu soka ya mabingwa barani Afrika, huku wakichuana na miamba kutokea kule Ethiopia CBE.
Ni miamba ya aina gani? Ligi kuu ya huko Ethiopia imeonekana si kama ya Tanzania. Tanzania imeonekana ikiwa na nguvu sana ukionyesha na ligi kuu ya CBE. Watu wanaoji, je, Jean Othos Baleke amekuwa na uzoefu sana wa mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, hasa inapokuja katika masuala ya ugenini ama Simba walipokuwa wanacheza ugenini. Jean Othos Baleke alifanikiwa kuifunga ama kuwafunga majanti wakubwa sana katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wataenda kuchuana na miamba hiyo, endapo watafanikiwa kushinda kwa ujumla ama kwa ujumla mechi zote mbili, basi watafanikiwa kutinga moja kwa moja katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao walifanya vizuri sana Young Africans kwa msimu ambao umeisha, wakiishia robo finali wakitolewa na miamba kutokea pale South Africa, si wengine bali ni Mamelodi Sundowns. Mwaka huu Young Africans itakuweje mbele safu ya ushambuliaji Clement Mzize, Jean Othos Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube? Hao ni maswali ya kuoji na kuona, je, itakuwaje katika miamba hiyo ya CBE? Ni jambo la kusubiria na kuona vipi Young Africans watatoboa na kuelekea katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi Simba wao watachuana na miamba kutokea pale Libya, Al Hilal Tripoli. Ni miamba kiasi gani wao ya kuchuana na wekundu wa Msimbazi Simba? Ikumbukwe Simba wamekuwa na uzoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Inapokuja swala la kafu, basi Simba huwa wanavaa ngozi mpya kabisa, ama Simba wanakuwa wanabadilika sana katika michuano hiyo, ambao Simba Sports hawakufanikiwa kucheza raundi ya kwanza kutokana na leki zake za FIFA zikiwa zinasoma watacheza raundi ya pili. Ni jambo la kusubiria na kuona, huku matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC wanaramba ramba wao wakiwa wameshanyolewa katika mashindano hayo kweupe na APR kutokea pale Rwanda. Je, ni jambo la kusubiria. Young Africans pamoja na Simba wataendeleza ubabe wao, huku Jean Othos Baleke atakuwepo. Ni jambo la kusubiria na kuona. Mtazamaji wa Singano Media, endelea kusubscribe na endelea kupata habari zote za michezo. Asante.